Waswahili husema ukistaajabu ya Musa utayaona Firauni. Huenda wengi kwa hivi sasa wakawa wanastaajabu mila na desturi za nchini Mexico, ambapo meya wa mji mdogo wa Mexico amefunga ndoa na mamba katika tambiko la miaka mingi la mavuno, na alionekana akimbusu mnyama huyo ambaye kinywa chake kilikuwa kimefungwa. Na mamba huyo mwenye umri wa miaka 7 aliyepewa jina la utani la binti wa mfalme, anayedhaniwa kumwakilisha Mungu anayehusishwa na ardhi, na ndoa yake na kiongozi wa eneo hilo inaashiria kuunganishwa kwa binadamu na Mungu. Na tamaduni hii inaakisiwa ilianza karne nyingi kwa jamii za kiasili za Chontal na Huave katika jimbo la Oaxaca. Na Oliva Perez ni mwanamke aliyesimamia kumpamba mamba huyo kwa mavazi ya harusi. Alisema, "Kwetu sisi mamba anawakilisha vitu vingi kwa sababu ni malkia binti mfalme anayeleta maji, mavuno mazuri na mvua." Hizi ni tamaduni za huko Mexico ambapo pengine zitakuwa zimestaajabisha watu wengi, na hata kama utakuwa umepita kwenye mitandao ya kijamii huko, miongoni mwa stori ambayo imezua gumzo ni hii hapa ya meya wa mji mdogo wa Mexico kufunga ndoa na mamba. Tuambie mila na desturi zipi ambazo huenda ukutana nazo zinaweza kushangaza. Share na sisi kupitia peji zetu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Tunapatikana kama Kasi Media TZ. Mimi ni Yusuf Joel.